Mwakolo! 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 Nimekuita Mwakolo na matatizo. Wanakijiji wangu wameweza kupinga juu ya ufalme wangu. Wanataka ufalme wangu upinduliwe. Na mimi sitaki ufalme wangu upinduliwe. Nataka mimi ndio niwe mfalme pekee milele na milele katika kijiji.
Sawa. Baba yako alikuja hapa na akapatiwa kile, na mwisho wa siku akaondoka, na leo umekabidhiwa wewe.
Ndiyo Mwakolo.
Unaweza kupambana?
Nipo tayari Mwakolo.
Kuanzia sasa inahitajika upate upanga na shilingi.
Sasa hiyo shilingi mimi nitaenda kuipata wapi? Na huo upanga.
Wa mwana wangu ndekete ulisi pale pango la Nakimu. Wa mwana wangu undakula ndekete upanga pale pango la Nakimu unole mfalume iwo.
Mwanangu,
Naam baba.
mimi naumwa na shida hii, na imani kabisa mimi siponi. Sasa mimi babu yako aliniachia upanga, na niliambiwa upanga huo mlisi ni wewe, na mimi upanga huo nimeenda kuweka pangoni, kwenye pango la Nakimu.
Sawa baba, naenda kuchukua chukuaje?
Upanga huo una masharti.
Masharti gani? Baba, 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 baba. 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 Baba, baba. Baba, baba. Baba, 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 baba. Baba!
Kilindo,
Naam kaka.
Habari za hapa nyumbani?
Si salama.
Mzee anaendeleaje?
Baba amefariki.
Maje mjukuu wangu, maje mjukuu wangu, mimi ni bibi yako, mimi ni bibi yako, mimi ni bibi yako. Shilingi hii shilingi na bibi yangu, na bibi yangu, na bibi nami nakurithisha wewe, nakurithisha wewe, maisha wewe, na watoto wako, na watoto wako. Iko chini ya mdimu, chini ya mdimu, chini ya chini ya chini ya mdimu, chini ya mdimu, chini.
Eh.
Heshima yako mfalme wa himaya na Kim.
Vijana, kuna kazi nataka niwatume na mkaifanye. Kuna binti mmoja anaitwa Maje, yupo katika kijiji hiki, nadhani mnamfahamu. Maje kuna kitu anacho, ni shilingi. Hivyo basi nataka muende mkamwambie Maje kwamba tumetumwa na mfalme, anahitaji shilingi uliyokuwa nayo, na hii sitaki kufanyiwa masiara. Na katika msafara huu Chepeka na Kibangala mtakuwa mnaenda, tunaelewana?
Sawa, mfalme wa himaya na Kim.
Kikombe, utarudi na kuendelea na kazi zako.
Sawa, mfalme wa himaya na Kim.
Kilindo ndugu yangu,
Naam kaka.
ni muda mwingi sana umepita tokea marehemu baba yetu amefariki. Je, vipi kuhusu ule upanga? Tunafanya fanyaje ili kuupata?
Kaka, ule upanga umekuwa mgumu sana kufuata pangoni, maana ule upanga unalindwa na mizimu, na isitoshe baba hakuweza kunipa masharti ambayo kufika ile sehemu.
Kilindo, mimi nahisi unanidanganya na siamini katika hilo. Tufanye kila linalowezekana tuupate ule upanga kivyovyote vile.
Unafikiri kaka ni jambo rahisi sana? Ile sehemu ni ngumu sana, na alafu baba kabla hajafa kuna maneno ambayo alitaka kunipa, ila hakuweza kunipa yale maelezo, akafariki dunia. Sasa ni ngumu sana kuupata ule upanga, inalazimika mpaka nipate masharti ya kufika ile sehemu.
Mimi nahisi unanidanganya na wewe ndio unafanya haya mambo yawe magumu sana. Sielewi una nia gani. Sasa basi, kama umeshindwa kufanya lolote, nitaenda kuufuata mimi mwenyewe, maana una wewe unauwekaweka tu wakati ule upanga lazima tuupate.
Kwa mimi nitafanya chochote ninachokiweza. Nitaenda kufuata hata mimi mwenyewe.
Kaka, itao kutokea usilie na mimi.
Vyovyote vile itakavyokuwa.
Maje, Maje,
Abe dada.
Njoo mara moja. Ee mwanahimaya mfalme anakimu.
Ewe wanahimaya ya mfalme wa Nakimu.
Maje, tumekuja kwa ajili yako,
Tumefata ile shilingi uliyokuwa nayo. Ametutuma mfalme.
Nini?
Tumekuja kwako, tumefata shilingi uliyokuwa nayo. Ametutuma mfalme wa himaya hii ya Nakimu.
Mbona siwaelewi?
Hautuelewi vipi?
Ni shilingi gani mnayozungumzia? Mbona mimi sina shilingi yoyote?
Kwa hiyo Maje, unataka kumtoa mfalme wetu sisi akili?
lakini sisi mfalme ndio aliyotutuma tuje kuchukua shilingi kwako.
Na mfalme hawezi akatudanganya, na tunamsikiliza sana anachoongea. Maneno yake anayoongea ni sahihi,
Sina maana kama amewadanganya,
ila
lakini mimi sina shilingi. Ningekuwa nayo ningewagea.
Lakini kaa ukijua hapa kwa siku yoyote tunakuja tunafuata hiyo shilingi.
hatuna muda wa kupoteza.
Unole mfalume iwo andapala na yembe ulisiwo wa mwana wangu nenga na tati bako katole lipanga palipangola na kibu.
Najua kuwa unafanya ile ni mali ya mdogo wako, hautoweza kuupata.
Wa mwana wangu ndekete ulisi pale pango la Nakibu. Wa mwana wangu undakula.
Kaka,
Ndugu yangu,
nilishakwambia amu ya kwanza kuonyesha kwamba jambo ambalo unalotaka kulifanya sio zuri. Nishakuonya kuhusu kwenda kule pangoni, ila kaka umeendelea tena kwenda kule pangoni. Nishakwambia kuonyesha kwamba kule ni sehemu ambayo hatari sana, na isitoshe mimi bado sijapata masharti ya kufika kule, ila kaka bado unazidi kufuatilia kwenda kule.
sijaelewa unachomaanisha. Sehemu gani hiyo?
Ina maana hujui ulichokifanya. Nishakwambia kuonyesha kwamba mimi ule upanga sijapata masharti ya kwenda kufika kule, ila kaka bado wewe unaendelea kufuatilia. Sasa kaka utaja kulia na mimi.
Wewe umejuaje? Na nani kakwambia kama mimi nimeenda kule?
Umejuaje? Sasa endelea hivyo hivyo.
Mimi sijaenda kule. Huyu dogo ananifuatilia sana. Yaani sijui anataka nini. Sasa mimi ule upanga nitaupata kivyovyote. Bado sijakoma. Nitafanya kila niwezekanalo, nitaupata tu ule upanga.